Mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kutokana na haya mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Kama ambavyo mnajua, makosa ya udhalilishaji yamekuwa ni changamoto ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi au na Zanzibar kwa ujumla, lakini jeshi la polisi bado tunaendelea kukabiliana na vitendo hivyo ili kuhakikisha kwamba vinamalizika. Kwa hiyo katika harakati hizo napenda kufahamisha kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka jana, yani mwaka 2020, jeshi la polisi lilimkamata mtuhumiwa aitwaye Hassan Mohamed Ali mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Nyerere, wilaya ya Magharibi, wilaya ya Mjini, kwa kosa la kutorosha na kumbaka binti mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni mkazi wa huko Nyerere na anasoma shule ya msingi Saateni darasa la 4. Baada ya kumtorosha alienda kumfanyia vitendo vya udhalilishaji vya kumbaka, na baada ya kumkamata mtuhumiwa huyo na kukamilisha taratibu za kiuchunguzi, siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka jana, jeshi la polisi lilimfikisha mahakama ya mkoa hapa Zanzibar Vuga na kufunguliwa shauri la jinai namba 402 la mwaka jana, na kesi hiyo kuweza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Makame Mshamba ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa hapo. Kwa hiyo shauri hili limeendelea kusikilizwa na kumalizika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu ambao ni jana, na mtuhumiwa huyo kupatikana na hatia ya makosa yote mawili ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo na kupewa adhabu ya kifungo cha miaka 30 katika kosa hilo la kutorosha, lakini pia na kosa la kubaka amepewa adhabu ya kifungo jela miaka 30. Sambamba na hilo pia mtuhumiwa huyo amepewa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 800,000 pamoja na fidia ya shilingi 700,000. Kwa hiyo kwa makosa hayo mawili adhabu hizo zote zitaenda kwa pamoja, zinaenda sambamba. Kwa hiyo atatumikia miaka 30 na kulipa hiyo faini ya shilingi 800,000, lakini pia kutoa fidia ya shilingi 700,000. Kwa jeshi la polisi kwa kutumia fursa hii napenda kuwashukuru wananchi wote ambao walitoa ushirikiano katika kuwezesha mahakama kupata ushahidi kwa hao mashahidi ambao tuliwapeleka mahakamani. Lakini pia tunaishukuru mahakama kwa kuendesha kesi hii na kumalizika haraka. Kama ambavyo tunajua kesi hizi zina changamoto nyingi, lakini mahakama imejitahidi kuisikiliza kwa haraka na kuleta matokeo haya. Kwa hiyo adhabu hii naamini kabisa itakuwa ni fundisho kwake mshtakiwa na wale wengine ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya udhalilishaji kama ambavyo amefanya huyu mtuhumiwa. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunaendelea kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha matukio haya yanakoma kabisa katika mkoa wetu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.